Mambo vipi Tanzania? E bana, Uzuri-Tv hapa leo tumefika hapa Mwenge kuzungumza na jamaa hapa, atajitambulisha, utamsikia kuhusiana na mkasa unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana. Chief Goodlove ana trend sana na vipande vyake vya mbao bro, eh?
Yeah, sana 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 sana.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Unafahamika kwa majina gani Mwenge hapa?
Naitwa Sugu Mwenge, muuza viatu.
Naona kazi za kutosha nini?
Ya.
Duka fulani.
Tulitoka magetoni jamaa alituhamasisha nini tukatoka magetoni. Lakini mwisho wa siku kumbe mbao.
Lakini bro, jamaa amefanya kazi kubwa kumotivate watu.
Ametukata steam bwana. Kazi ameifanya kwa sababu watu wametoka magetoni na nini, lakini ile kuweka mbao sasa alikuwa anagushi. Anaweka hela ambazo kumbe sio hela. Anatuumiza vichwa kumbe hamna lolote mwewe.
Lengo si limetimia lakini.
Lengo limetimia, alafu Mnyakyusa mwenzangu ameniangusha kinoma.
Kwa hiyo ile siku sasa ulivyoona ile clip ambayo ina mbao, hela juu hela chini, alafu kuna mbao katikati. Wewe ulijisikiaje ukiwa kama mtu ulikuwa unamfuatilia Chief Goodlove na amekumotivate vya kutosha?
Kwanza sikuamini. Ushaelewa, sikuamini mpaka pale ambapo yeye mwenyewe amekuja kusema kwamba ile pale ilikuwa ni kwa ajili ya kumotivate watu. Pale ndo nikaamini kumbe kweli zile mbao. Ushaelewa, ila kwa macho ya kawaida nikajua wajanja wajanja tu wamemchezea, wamezichezesha.
Kwamba wamefanya editing.
Ila yeye alivyokuja kusema alikuwa ana motivate watu, ndio nilipokuja kuamini yani kwamba kumbe zimbao zile.
Kwa hiyo sasa alikuwa yuko sahihi wakati anafanya vile, ana motivate watu, anatumia lugha fulani kidogo za ukakasi, au hayuko sahihi kwa upande wako?
Hayupo sahihi bwana, alikuwa anatuvuruga tu. Hayupo sahihi hata kidogo. Angetumia hela kama ni keshi zilizopo zake ndio hizo hizo, asiongeze ongeze mambao, anaweka 10,000 10,000 mambao kibao, amefeli.
Sasa hili lazima hadi mumkubali ni kwamba ana mahela yeye.
Hamna kukubalika mahela gani bwana, hayo umefeli, ashajiangusha mwenyewe.
Wewe sasa ulikuwa shabiki yake, mtu ambaye unamfuatilia, amekumotivate, sasa hivi uko upande gani?
Sasa hizi mimi nimetoka magetoni napambana kimpango wangu, na maana na focus na kile ninachokifanya, ila sio kuwa kufeki feki tena kama anavyofanya yeye.
Wewe utamfuatilia tena Chief Goodlove?
Hapana, hapana, ameisha nikata steam.
Uko kwenye mitandao ya kijamii umemunfollow?
Sijamunfollow, ila akipita sifanyi, siangalii chochote, napita zangu tu.
Kwa hiyo hata ulike tena post zake?
Si like, napita tu.
Kwa hiyo kwamba amekukwaza sana jamaa.
Kinoma noma. Hata interview yake Clouds nilikuwa sina nia ya kuisikiliza kwa sababu niliona anaongea yeye na Mwanya, anasema alikuwa na motivate. Hizi ni mawe, hizi ni mbao hizi, anaonyesha tena hela, hizi ni mbao hizi. Kwa hiyo alishafeli.
Una lipi sasa la kumwambia Chief Goodlove la mwisho ili aweze kufahamu kwamba kuna mashabiki zake mtaani walikuwa wanamfuatilia na walitoka magetoni? Nini la kumwambia?
Awaombe radhi wa Tanzania, alafu pili aendelee kuhamasisha watu watoke magetoni kuhaso kutafuta hela kama alivyokuwa anafanya, ila na yeye tujue anapiga michongo gani inayomuingizia hela hizo.
Alisema hawezi kusema hicho kitu kwamba anafanya kazi gani mpaka yani muumie sana vichwa.
Sasa asiseme watu watoke magetoni wakati yeye atuambie anafanya kazi gani. Akaushe basi afanye mambo yake kimya kimya.
Siona na magari mawili, ma Range Rover nini ana Benz.
Una uhakika gani kama yake yale? Angalia namba usajili ya nani? Kuna Mnyakyusa anaitwa Omari, sijui Amari nani.
Kwa hiyo mna Mnyakyusa anaitwa Omari.
Amari nani sijui, hamna bwana, jina la Kiislamu.
Hamnaga Mnyakyusa anaitwa Omari.
Hakuna.
Mnyakyusa Muislamu wa
Amari.
Omari.
Sasa Amari sijui Amari nani sijui.
Omari.
Hakuna jina la vile la usajili wa lile gari. Hakuna.
Labda sasa amenunua kwa mtu bado hajabadilisha kadi nini na nini.
Sio lake bwana, anatuvuruga.
Kwa hiyo Mwenge hapa mzee tunafahamika kwa majina gani ili mtu akiwa anataka kufika hapa aweze kupata huduma mbalimbali za miguu hii kana?
Sugu Mwenge ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa soko la Mwenge Coca-Cola, na hii ndio ofisi yangu, logo ile pale.
Na labda hizi kwa mtu anayekuja anataka labda aje amejipanga vipi? Kama hiyo hapo.
Kama hii hapa 75.
75.
Yes. Hii hapa 50. Hii hapa 120,000.
Bwana hatari sana.
Buti hili hapa 50,000 kwa sababu ni namba ndogo.
American boot.
American boot Dockers.
Hii Dockers.
Original mtumba. Ipo hii hapa.
Hii ya gani?
Nini? Nike Jordan Air Max.
Hii Air Max.
Air Max. Toleo la mwaka 2017.
Ah, kumbe ya moto bado.
Bado ya moto tu bichi.
E bana, kazi nzuri kama hizi unazipata hapa kwa Sugu Mwenge bana. Ana miguu ya kutosha, miguu ya kibabe, namba zote zinapatikana kutoka Ulaya kabisa, Amerika. Hamna kazi za kufoji. Wewe pita tu hapa Mwenge hapa mataa, kama unaelekea Coca-Cola. Ukishindwa kabisa ulizia Sugu Mwenge. Ukifika hapa unapata nakala yako kwa bei halisi kabisa, bei mawe, lakini unavaa kiatu ambacho unaridhishwa nacho wewe na roho yako. Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera nilikuwa na director Sadamu aka Bizo. Hii Uzuri-Tv kutokea hapa Mwenge, kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.